Mtazamaji, wiki iliyopita nilikuwa naye mzee Ramadhan Machio kwenye makala ya Shujaa wa Magharibi, akiwa shujaa katika sekta ya elimu, na leo hii vilevile niko naye, manake sikulisukuma jembe mchangani likaingia. Leo hii nimerejea nilisukume kabisa kwa sehemu ya pili ya makala ya Shujaa. Ninaye mzee Ramadhan Machio na mpiga picha wangu kwa siku ya leo ni Bulan Msindi. Nasema asante na karibu mzee Ramadhan Machio kwenye sehemu ya pili ya Shujaa wa Magharibi.
Asante sana. Sasa wakaniuliza utatoa wapi walimu? Nikaenda Kakamega, nikakuta kuna mzee mmoja anaitwa Cheloti, alikuwa BDE. Aliposikia hiyo mambo yangu akamwambia mimi, we kuja, kuja mimi nitakupatia walimu. Akaandika barua ya walimu 8 akanipatia. Nikakuja na barua sasa, hiyo shule ikakuwa ya serikali, sio ya Harambee vile walikuwa wanataka. Basi nilipoanzisha shule nikaleta walimu, walimu wakaingia kwa shule 8. Mimi nikatoa mtoto wangu ambaye anaitwa Sami akakuwa huko. Kuna jirani mmoja anaitwa Sablon akatoa watoto wake wawili tukaweka. Kuna mwingine alikuwa anaitwa nani, alikuwa anaitwa Malua akaleta wake tukaweka. Tukaweka watoto kwa street kutembea na uniform. Watu wakasema hii ni nini? Sasa watu wakasema hii ni nini? Wakasema hii watu wameanzisha hapa shule. Na hii shule hii uniform yao vile wameanzisha inaonekana kama ya KANU.
Yes.
Hiyo jacket red na hiyo longi nyeusi, tai nyeusi na shati nyeupe. Sasa watu wakageuza wakasema hii sio shule ya public. Hii ni shule ya KANU, hao wameanzisha shule ya KANU. Lakini baadaye wakagundua kweli sio shule ya KANU. Nikaandika makaratasi nikatupa town. Nikamwambia nimepata walimu wa TSC 8. Ndio watu macho yakafunguka. Maji yalipofunguka sasa wakaleta watoto. Mwaka mmoja tu tulikuwa na stream 3 na Machanja High School. Lakini vita ile ilikuwa, tukapiga vita mpaka nikafaulu, nikakuwa threatened, hata sitaki kusema zaidi, na nikafaulu. Nikatoka hapo nikaenda kuanzisha St. Peters. St. Peters nilipoanzisha sasa ikakuwa shule. Watu wakaona huyu akianzisha shule inakuwa. Sasa kila mahali wananiita.
Yes.
Nikaenda kuanzisha Bungoma Baptist Girls. Na kuanga chairman. Baada ya miaka 3 naweka chairman, mimi natoka. Naweka miaka 3 mimi natoka. Oh, kumbe anaweza Muslim. Nikaambia Dr. Amin, hapa inawezekana tuweke shule ya Waislamu. Dr. Amin akaniambia, itawezekanaje? Nikamwambia twende. Tukaenda Muslim kwanza, tukaanzia Muslim Primary. Nilipoanza Muslim Primary hiyo ndio tukaanza sasa kufanya mipango ya Muslim. Sababu ni shule ya kipekee town.
Yes.
Basi ikakubalika. Ilipokubalika nikatoka. Nilipotoka nikaenda Kijana wa Malua. Hii tunasikia Kijana wa Malua.
Yes.
Hiyo Kijana wa Malua, hiyo shamba ilikuwa ni ya marefugee. Walikuwa wameweka hapo refugee camp, wakimbizi eka 6.
Wakimbizi walikuwa wamepewa pale.
Sasa wakimbizi walipotolewa wakarudi Uganda, ikaonekana watu wakirabu hiyo kiwanja. Mimi nikaingia kwa hiyo mambo. Tukaanza fujo. Fujo tukafanya fujo hapo na wenzangu wengine walikuwa kama mwalimu huyu Oliver Kitui na wengine walikuwako. Na tukaanza na hawa. Tukaanza na hawa, tukaanza kufanya vita, tukatafuta mwalimu, tukatafuta kila kitu. Sasa tulikuwa Red Cross wakati huo. Tulipotoka Red Cross, wakatufukuza Red Cross. Ati sababu hii ni Red Cross na nyinyi mmeanza shule. Tukaenda kwa show ground, tukachukua hiyo mabanda mabanda tukatengeneza shule. Basi baadaye na chifu ambaye alifariki Fred akasema tubebe hii shule tupeleke kwa hiyo shamba la refugee. Na tulipopeleka kwa shamba la refugee kulikuwa na matatizo, kulikuwa na vita. Lakini sisi tukapigana hiyo vita, tukafaulu, tukaingiza huko shule. Tulipoingiza huko shule, basi shule ikaanza, sisi tukakuwa board members miaka ya kwanza hiyo, tukaanzisha hiyo shule, tukasimamisha hiyo shule na marafiki wengine kama ule ambaye alikuwa anaitwa ule daktari ambaye ako hapa, daktari anaitwa jina lake liko hapa, imenipotea kidogo, na wengine tukaanzisha, tukaweka shule ikakua, tukapata headmaster, tukapata sijui walimu, shule ikakua. Sasa watu wakaona kumbe hapa kuna mashule, hapa kunataka kufanya shule. Sasa kila mahali wananiita, kila mahali wananiita. Sasa ikakuwa mfano kwa wengine, wanaona kumbe tukianzisha shule hapa ya public itakuwa. Sasa ndio wakati huo nikaona ya kwamba waje nisaidie hawa ndugu zetu. Sasa kila mahali wananiita, ninaenda. Kama mfano juzi juzi tu tumeanza shule hapa inaitwa Kisuluni, imepiki haraka sana. Haya tu nikatoka pale wananiita, nikaenda Fuchani. Fuchani walikuwa watu wanakataa shule, nikaongea na watu wakakubali, Ikakuwa shule, nikaenda Mwikhupo, nikaanzisha shule ya Baptist huko Mwikhupo, watu walikuwa wanakataa, tukaanzisha kanisa huko, ikakuwa shule. Sasa nilikuwa nikizunguka nikisaidia tu watu wetu, na kila mtu anasema ati huyu mzee akija mahali hiyo shule itakuwa. Kama juzi tu wakaniita Sirtanyi. Sirtanyi wakaniita ati hii shule hapa imeshindikana, tutafanyaje shule ikue? Nikaambia waje waite wazazi, wakaita wazazi, nikaongea na wazazi wakakubali. Sasa shule iko Sirtanyi na mashule mengine mengi ambaye siwezi kutaja. Mashule mengi ambaye nimesaidia, nikiangalia ni kama zaidi ya mashule 30. Na nikiangalia labda nimesema tu 30, inaweza kuwa zaidi ya 50. Sasa mimi nilikuwa nakuanga motivation speaker kwenda kuongea na wananchi kwa kijiji ili wakubali shule ikue. Ili wakubali shule ikue. Sasa wakati huo sasa ilikuwa sasa mambo imefunuka, mambo imechanuka ya kwamba kweli inawezekana mashule ikue. Ndio sasa tukaweka primary hapa, baadaye tukaweka Matumbufu Baptist Secondary School. Na sasa kuweka hiyo secondary school tulihama kwa primary na tukanunua shamba hapa la eka 1 na tukaweka kanisa inaitwa Lutaso Baptist Church. Sasa kuanzia pale hapo nyuma, nikirudi nyuma kidogo, mwaka wa 1969, 1970 nilianza kutumia mbinu hii. Baptist Churches ilikuja Bungoma na ikalandi Bungoma hapa. Ilipolandi Bungoma hapa, mimi nikakuwa member wa hiyo kanisa. Nilipokuwa member wa hiyo kanisa, nikaambia members wa hiyo kanisa, nikaambia tukitaka kufaulu hapa tunaweka kanisa, tunaweka shule. Tunaweka kanisa, tunaweka shule. Sasa ndio kaona ya kwamba kaunti hii mzima mimi niliparticipate, tunaweka shule, iwe ni dhehebu gani, si tunakubali. Lakini tunaweka kanisa, tunaweka shule. Lakini tukaanza kusema ya kwamba tutaweka Baptist Church na tunaweka nini? Shule.
Shule.
Ndio naona ya kwamba Chekulo iko Baptist Church na iko secondary pia.
Iko na shule pale.
Shule wananchi wa hapo wameanzisha shule mpya. Walijua ya kwamba kanisa lile la Baptist lilikuwa pale, likasema tukianzisha kanisa hapa shule itaanza. Sasa wakaanza kanisa wale wakaaji wa hapa.
Yes.
Wakaanza kanisa inaitwa Chekulo Baptist. Kidogo primary ikafunguka. Juzi wakaniita nikaenda huko. Nilipoenda huko wakanifanya chairman. Sasa shule iko hapo imefanya mtihani wa kwanza Chekulo. Sasa kanisa likaanza kuplant. Kanisa likaanza la Baptist likaanza kuplant kanisa shule. Kanisa shule.
Shule.
Kanisa shule. Kanisa la Baptist. Ndio unaona tumeenda hii kaunti mzima makanisa ya Baptist inaweza kuwa more than 200 and something makanisa.
Iko na shule.
Tukatoka nje tukaenda Teso. Tukatoka Teso tukatoka nje tukaenda paka tukaruka mpaka tukaingia Kitale. Kwa hivyo hiyo kitu ndiyo ilinifanya nikaweza kusema ya kwamba wacha nisaidie watu wetu, na watu wengine sasa wakaanza kuingia kunisaidia. Okay, hata politicians waliingia kunisaidia sababu nilikuwa na idea ya kuanzisha shule.
Na sasa labda hapo sasa ndio niulize, ni nani hawa ambao unahisi kwamba wamekusaidia, mmeshikana mkono katika kufanya kazi ya kuinua sekta ya elimu, wale ambao unaweza ukawakumbuka?
Wale ambao walinisaidia kufanya kazi ya kuanzisha tu kazi ya mashule, kama hapa town tulikuwa na mzee anaitwa Zablon Mahanu. Kama Zablon Mahanu hapa town tulikuwa na mzee ambaye alikuwa anaitwa Rafael Nyini. Hapa town kulikuwa na mzee ambaye alikuwa anaitwa Fred Wekesa. Hapa town tulipokuwa tu hapa town tulipoanza hii shule hapa town, tulikuwa wakati huo pia Wamunyinyi alikuwa sasa ameingia kwa kiti, akakuja tukaanza kufanya na yeye. Na pia tulipokuwa tunafanya na Wamunyinyi alipokuja sasa, ilikuwa tuko tumeanza kujenga na tuko kwa primary. Na Wamunyinyi akaingia ndani kama mheshimiwa, sasa amepata MP kama mheshimiwa. Mheshimiwa Wamunyinyi tukaingiana na yeye, akakuja tukaingiana na yeye na tukaanza kufutana na yeye kuambia raia, hii lazima hapa ikuwe shule, hii lazima hapa ikuwe shule, na hii lazima ikuwe shule. Na wale ma DC walikuwa wanakuja hapa wakati ule walikuwa wanaitwa ma DC. DC walikuwa wanakuja hapa walikuwa marafiki. Wanapokuwa rafiki wanaingia kusupport. Kama watu wamegrab shamba wanaingia kutusaidia. Yani ilikuwa administration sasa wakati huo. Na wengine, na mwingine alikuwa kama wale walikuwa kwa kanzo kama Chaka Muhongo.
Chaka Mukhongo akasema hapana, mimi nitaingia hapa tusaidiane hii shule ikue. Dr. Amin akaingia ndani. Akasema mimi nitaingia kwa hii mambo ya shule, tuendeshe mashule hapa, mashule zikue. Haya, tukaendelea hivyo. Hata kuna muhindi mmoja alikuwa amejitoa hapa town, lakini ametoka. Huyo muhindi alikuwa anaitwa jina lake, alikuwa anapeanga hata watu loan ya pesa, alikuwa anaitwa Sultan. Huyo muhindi pia akaingia ndani akasema kama ni mashule tutasaidia. Kwa hivyo ni watu wengi. Ule ambaye alikuwa wakati huo alikuwa meya, alikuwa huyu anaitwa Tela, akaingia ndani, na wengine ambaye walikuwa mamea hapa, kama meya ambaye walikuwa hapa katika municipal council, wote wakaingia sasa kwanza kusupport mambo ya elimu. Ndio tukaendelea. Sasa mimi yangu nyingi nilikuwa nikitoka nje. Wale walinisaidia hapa ni wale ambao nimetaja wachache, na wengine wengi ambao sijataja, ambao tulisaidiana na hawa tukafanya hiyo kazi. Ndio mashule. Unajua sewage ilikuwa hakuna, iko Mkhaweli hapo primary. Sasa mimi ndio nilikuwa chairman wa town planning. Mimi sasa ndio tulienda tukatafuta ufadhili, ndio tukapata, ndio tukaenda tukatengeneza sewage ikateremka ikaenda kupitia kwa county, kwa council, kwa municipal council. Sasa sisi na wengine tulifanya kazi na wengine ambaye sitaki sikuweza kutaja, sio mimi peke yangu nilikuwa nafanya. Nilikuwa nikisema tunaungana. Tukisema kitu tunaungana, tunafanya pamoja. Kwa hivyo mpaka leo mimi wakiniambia nitafanya, nitaingia, nitafanya. Kuna shule kama iko hapa tu, nimepewa certificate ya shule. Bado napigana tu, nimepewa certificate ya shule inaitwa Makutano Baptist Primary School. Ijapokuwa hawajanipa head teacher, lakini bado watoto wako, mimi ninasimamia hapo, kuna walimu wanasimamia, hata wengine wanasaidia, na hakuna fedha pia wanapata, lakini nitahakikisha hiyo shule imekuwa inaitwa Makutano Baptist Primary School. Na bado sijapata headmaster, lakini ninaona ya kwamba bado ninashughulika, hiyo headmaster atapatikana. TSC wataona ni ukweli, wataona mimi nafanya mambo ya kusaidia community, na kwa sababu ya hiyo najua na headmaster nitapata, na itakuwa shule ya public. Mimi sikutengenezingi shule ya private. Mimi natengenezanga shule ya public. Shule zote nimesaidia kusaidia ni public. Lakini private akili yangu haijaingia huko. Private wakati mwingine nikienda huko labda nitakosa kusaidia hao wengine. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni kusaidia tu mashule. Kama pahali fulani wananiita, ninaenda kuwa motivation speaker, ninaongea na ninaambia watu ukweli, kwa sababu ukweli wangu unasema hivi. Wewe ukiwa kwa hii dunia unapoishi, kuishi kwako kwa hii dunia, wewe unakapokuwa unazeeka vile mimi nazeeka hivi na mama, lazima ukuwe msaidizi, ukuwe na msaidizi ama ukuwe na wasaidizi. Mimi naambianga watu hii jambo. Na wewe kama huwezi kuelimisha mtoto kama vile mimi najaribu kuelimisha hawa watoto, wakati sisi tutakuwa sasa tumeketi chini hatutembei, sasa hawa ndio tutakuwa tumepata nini? Wasaidizi wa kusaidia sisi. Ndio nilikuwa mimi nikienda kwa function yoyote mimi naambianga watu, ukitaka kuishi maisha marefu na uishi ukae vizuri, umalize kwa miaka hata 80, somesha mtoto. Unaposomesha mtoto, huyu mtoto atarudi kukusaidia wewe. Usiposomesha mtoto, wewe maisha yake itamalizika vibaya. Na itamalizika vibaya kwa namna hii. Usipoelimisha mtoto, wakati wewe utaishi maisha mbaya, na watoto pia wataishi maisha mbaya.
Mbaya.
Kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanaamini ya kwamba ng'ombe, na sasa hii ng'ombe hakuna. Ng'ombe ni elimu. Watu wa zamani walikuwa wanaamini mashamba, sasa hii mashamba hakuna. Mashamba ni nani?
Elimu.
Ni elimu. Sasa mimi naambianga watu ya kwamba ukitaka kufaulu maisha yako, elimisha mtoto. Huyu mtoto ukimuelimisha aende akuwe polisi. Huyu mtoto ukimuelimisha aende akuwe daktari. Huyu mtoto ukimuelimisha aende akuwe profesa, aende akuwe president. Ukielimisha tu huyu mtoto, wewe utaishi maisha ile ambayo unataka kuishi. Mfano, ukielimisha mtoto ukitaka kuishi vizuri, wewe unakaa kwa nyumba yako vile tumekaa hapa hivi na hao watoto hawa, ni walafu niwaambie, mwambie mama mtoto, wewe ambie watoto wako Nairobi ya kwamba baba yenu ni mgonjwa mahututi na mtoto ni profesa, mtoto ni daktari. Atakuja ama atakuja?
Atakuja.
Atakuja. Lakini wewe usipoelimisha mtoto, yeye pia yuko kwa taabu, wewe uko kwa shida, yeye ameoa, ako kwa shida, na wewe pia yuko kwa shida. Ukimuita hatakuja, hata Bwana yake atamwambianga ngoja nitapanga. Kwa sababu anaona hana nini?
Hakuna fedha, hawezi kuinua.
Hana kitu ya kupeleka. Sasa mimi naweza kaa chini ya miti vile nimekaa hivi. Mimi sio mgonjwa. Mimi.
Mhm.
Bibi yangu sio mgonjwa. Sasa yeye ndiye anapigia mtoto simu. Anamwambia baba yako mgonjwa, mkuje. Bibi ni daktari wa msichana yangu. Na kijana yangu ni daktari kama ameelimika. Basi watakuwa wanakuja wakifika town hapa, ndio mimi naambianga watu. Ninapiga, mama anapiga simu anasema tumefika.
Mhm.
Yaani mimi napiga simu anasema tumefika. Na mimi napiga nasema mimi niko. Sasa wakati mimi nitakuwa niko, kitu ambaye mimi nitafanya ni kitu kidogo sana.
Mhm.
Nitakuja kaa vile mmekaa hapa.
Mhm.
Sasa mzee akiingia, si ataingia, anaingia supermarket kidogo.
Eh.
Akishaingia supermarket, anaingia supermarket kidogo, ananunua, ananunua. Lakini akionekana mahali kama hapa, ataona mimi nimekaa chini ya miti.
Mhm. Mhm.
Sasa akiingia, kwa sababu muelimisha yeye na daktari wamekuja, na unasema nini? Watoto wangu mmekuja, nimepona.
Mm.
Lakini hukuwa mgonjwa.
Nimepona. Uko mgonjwa.
Walikuja kwa sababu wanakuja kuniona kwa sababu niwaelimisha.
Yes.
Ndio kitu mimi naambianga watu.
Mhm.
Elimisha mtoto. Usipoelimisha mtoto, hakuna pahali wewe utaishi na furaha. Hao watoto wetu waelimike.
Mhm.
Ndio sababu mimi nimeingia kwa hiyo maneno sana. Ili watoto wetu wakielimika, watoto ya Waluhya, watoto ya Wakikuyu, watoto ya Wajaluo, watoto ya nani, watoto ya Wakamba, wakielimika, atatoka hapa ataenda Uganda atapata kazi.
Mhm. Mhm.
Ameelimika. Atatoka hapa ataenda Tanzania atapata nini? Kazi.
Mhm.
Ataenda Rwanda atapata nini? Kazi.
Kazi.
Manake amesoma. Na ukiitisha tu kidogo atafanya nini?
Atatoa.
Atatoa. Lakini sisi kama hatuwezi elimisha watoto, wakati wewe umeenda na umewacha mama watoto peke yake, na ukiwa naingia ndani.
Mhm.
Ukiwa nakuja nasema sasa vile huyu mzee alienda, tutachinja leo ng'ombe hii.
Mhm.
Kesho wanachinja ingine.
Mhm.
Kesho wanachinja ingine. Kesho wanatoa sijui mbuzi wanachinja.
Mhm.
Alafu baadaye mzee ameenda, wanasema ati huyu ameenda na mali yake.
Mhm.
Yeye aendi na mali yake. Watu wamekula na wanawacha hapa mama. Lakini kama uko na polisi, watu watakuja kata hii ng'ombe yako.
Hakuna.
Kama uko na daktari, kama uko na mwalimu, kama wewe uko na president, kama uko na minister, sahi sasa tuseme kama mtu ni MP.
Hakuna. Hakuna. Mm.
Na ako na boma lake, hata ameenda kuishi Ulaya. Kuna mtu ataingia kwa shamba, kwa boma yake. Watasema wewe MP atakufunga. Hata kama ni polisi tu, watasema huyu polisi, hii boma ni ya polisi, atafanya nini?
Atakufunga.
Atakufunga. Hata hakuna polisi hakuna, lakini wewe uko sawa.
Safi kabisa.
Uko safi, unaishi vizuri.
Mhm.
Hiyo ndio kitu mimi naambianga watu. Na bado mimi nasema hiyo kitu. Sisemi tu kwa kusema. Wengi wenye wamekubali mambo mimi nasemanga wengi wamefaulu. Wengi wamefaulu, wanaelimisha watoto wao, wamefaulu. Hasa sisi kama Waluhya, wengi sasa wanasomesha watoto wao. Na mimi nataka kuambia kwamba hata sisi tukitaka kuishi vizuri kwa vijiji, hata kama wewe ni nani, ni lazima usaidie kijiji kikue, watu waelimike, ndio kuwe na amani.
Mhm.
Watu wasipoelimika au kupata kazi, hakuna wewe una amani kwa hiyo kijiji. Lazima usaidie watu kwa elimu. Kwa hivyo ndio mimi naambianga viongozi, tafadhali tusaidie elimu.
Naam.
Tusaidie elimu, watu waelimike. Alafu wakishaelimika, wewe utakuwa na peace na mwingine atakuwa na peace.
Kwa wepesi sana umeshughulikia masuala ya elimu sana sana sana, na kwa dakika moja tu kuna hili swala tunaita delocalization, walimu wanahamishwa kutoka maeneo yao hadi maeneo mengine. Tupe mchango wako.
Mimi binafsi ninasema hii jambo ni sawa. Nikisema ni sawa, sisi ukitoka hapa ukienda Uganda watakuuliza wewe unatoka wapi. Utasema mimi natoka Kenya. Mimi siwezi sema mimi natoka Matumbufu. Mganda hajui Matumbufu. Nitasema mimi natoka Kenya. Na Mganda akija huku tukimuuliza bana wewe unatoka wapi? Atasema natoka Uganda. Labda uingie ndani uanze kumuuliza kijiji yenu ni wapi, sijui ni wapi, ndiye aseme Mbale, sijui ndiye aseme wapi. Lakini sisi ni Wakenya. Na sisi tukiwa Wakenya, mimi kama Mkenya nisiende pale ambapo si mimi sio huko na uko huko wasinikaribishe. Tunataka watu wetu waishi kama vile wafanyikazi wa serikali wanavyoishi. DC anakuja hapa, mara anahamishwa Kisumu, mara anahamishwa wapi. Sasa wewe ukienda kila mahali unakaribishwa. Unakaribishwa. Sasa ilikuwa mimi nachangia na naunga mkono ni kwamba sisi kama wewe ni mfanyikazi, kama wewe ni mwalimu, kama wewe sijui ni Biashara, mahali unaenda wewe ni Mkenya. Wewe ni Mkenya. Labda wewe mwenyewe umekataa. Lakini ukienda mahali unaenda wewe ni Mkenya. In fact, naweza kusemako jambo kidogo. Mabadiliko ambayo inafanyika hii, kuna walimu wachache wametoka hapa town, wameenda nje. Lakini ukipigia mwalimu simu, ukiongea na yeye, anakuambia, "Chairman, nimekaribishwa hapa, nimekaribishwa kwa njia ile ambaye mimi sikuamini." Namuuliza, anasema naishi maisha mazuri. Na saa ingine wewe unaweza kaa ndani ya jamii, wewe unawasaidia na hawaoni. Wewe unawasaidia na wanakupiga vita. Lakini ukienda pahali pengine pale watakukaribisha kwa njia ya heshima.
Heshima.
Mfano, kuna mwalimu mmoja amenipigia simu, ameniambia mimi pale walinipeleka, pale mimi niko saa hii, hata ilikuwa ni jana. Akasema mimi naishi maisha mazuri sana. Akaniambia hata mkiwa na mtoto, watoto wataka kusoma huko muwalete, mimi nitawapo. Anasema mimi ninaishi maisha mazuri, nimepokelewa vizuri, ninaishi vizuri. Na hata wenye wanakuja hapa, sisi tumewapokea vizuri, tunaishi nao vizuri. Sisi ni Wakenya na lazima tutambulike ya kwamba sisi ni nani? Ni Wakenya. Wewe ni Mkenya, unaweza kuishi mahali popote, utakaribishwa mahali popote, kubali.
Asante.
Na pale hata utakapoenda ukiwa Mkenya, umeenda, utaona ile makaribisho utafanyiwa. Hata yule ambaye amepelekwa, labda mmoja apelekwe kama Turkana huko. Mimi nimekaa huko Turkana huko, Lodwar. Ukienda Lodwar, ukiingia huko, utaona hao watu vile watakukaribisha. Wanakukaribisha kwa njia mzuri, especially huko Lodwar mimi najua kuna walimu wengi wengi Waluhya wako huko. Kama hujafika, kama utafika, wako huko wanafundisha watoto huko. Na wanakaa mzuri, wana environment mzuri. Kwa hivyo sisi Wakenya tukubali kuwa Wakenya. Sisi Wakenya tukubali mahali popote tunapelekwa, twende tukue Wakenya na tukae mahali hapo kama Wakenya. Kwa sababu wale ambao wanakuja hapa ni Wakenya. Wale ambao wanakuja hapa. Sasa wewe pia ni Mkenya, mimi ni Mkenya. Mimi nikienda kukaa Mombasa, mimi ni nani?
Mkenya.
Ni Mkenya. Mimi nikienda kukaa Malindi, mimi ni nani?
Mkenya.
Mimi nikienda kukaa naitwa nini huko Taita Taveta, mimi ni nani?
Mkenya.
Ni Mkenya. Mimi nikienda kukaa Lodwar, mimi ni Mkenya. Nikienda kukaa Kisumu, Nyanza huko, mimi ni nani?
Mkenya.
Ni Mkenya. Lakini ajabu ni kwamba ukitembea kwa hii makaunti zote za Kenya, kuna makabila tofauti tofauti iko. Lakini wewe usijione tu wewe peke yako unasema, oh, wamenipeleka sijui wapi ama mimi sijui niko wapi. Hapana. Ile kitu ambayo inafanyika, hata walimu wenyewe wanasema. Walimu wenyewe wanasema hiyo walipokuwa wana sign mambo ya mashule na contract hiyo, walikuwa wana sign ya kwamba utafanya kazi popote.
Popote.
Na popote utakapoenda watakukaribisha. Wale ambao wameenda wamekaribishwa vizuri, wale ambao wamekuja wamekaribishwa vizuri, wale ambao watakuja tena watakaribishwa vizuri, wale ambao wataenda watakaribishwa vizuri. Hata watoto wetu pia wanaweza kwenda kusoma huko, wakaungana na watu ya huko. Kama ni msichana yangu aende asome huko, kama wamepeleka mwalimu Migori huko, aende asome, aende akuwe mwalimu huko. Mtoto wangu aende asome huko, akipata Mjaluo anaolewa huko. Si ni Wakenya?
Wakenya.
Sisi ni Wakenya.
Asante sana dadi.
Kwa hivyo mimi naona ya kwamba mambo ya elimu ni mambo ambayo inatakiwa viongozi. Hii ni kumalizia. Mimi nataka kusema ya kwamba mambo ya elimu kama viongozi tu, kiongozi yoyote katika hii kaunti yetu na katika Kenya, kama ni viongozi waje wachukulie umuhimu wa masomo, wachukulie umuhimu wa masomo. For example, governor ambaye yuko sasa, Governor Wycliffe Wangamati, unajua hujaona hiyo clip. Huyu amekuja kusema ya kwamba kweli anataka elimu, akachukua watoto wale ambao walipata, nafikiri marks, nafikiri mmeona hiyo. Amewapeleka katika mashule, amewapeleka katika mashule ile ambayo amefanya mipango ya kusaidia hao watoto, na labda mbele yake kuna mambo makubwa anaenda kufanya mambo ya elimu. Ameanza vizuri sana mambo ya elimu, na mimi naunga mkono hayo mambo ya elimu. Kwa hivyo hata viongozi wengine, kama wewe ni kiongozi, tafadhali tu focus watoto wetu wasome. Watoto wetu wakisoma watajitegemea, watategemesha jamii, watalinda jamii, na watakuwa watoto ambao wanaheshimika, na watoto ambao watakuwa hata wanakusaidia wewe, kwa sababu hata wakati mmoja wewe utakuwa mzee, labda umesomesha mtoto jirani, huyo jirani atasemanga huyo ndiye alinisomesha, anakuletea unakula na unaishi, anakuletea unakunywa na unaishi.
Kwa hivyo nataka kutoa mwito tu wa kwamba sisi viongozi ambao wako, tafadhali masomo iwe masomo kwa mbele kwa maisha yetu, kwa sababu masomo ndio kila kitu.
Kila kitu.
Ninakumbuka kuna msichana alicontest huko Uingereza kutaka kukua council na ni wa Kenya, na hao wakampigia kura akapita. Msichana ako England alisimama kura akapita. Ukiangalia Amerika, kuna watu walienda kuishi Amerika huko, wengine wamesimamanga kura ya sijui ya nini, wanapewa kura kwa sababu wameishi huko, na hao wanaona ya kwamba sisi ni wanadamu katika dunia mzima, sisi ni wanadamu. Na wako. Ukienda hata Uganda, utakuta Uganda huko kuna watu wetu wamehama hapa wanaishi Uganda. Wameishi vizuri na wanakaa vizuri. Kwa hivyo kwa ufupi, mimi natoa tu mwito ya kwamba elimu watu waichukulie kwa njia nzuri, elimu na wasaidie na wafanye kulingana na position zao vile wako. Zaidi ya hapo tusaidie elimu, sio ya kwamba tusisaidie sekta zingine, lakini mimi naongea mambo ya elimu.
Kweli.
Tusaidie elimu ili watoto wetu wakishaelimika tutakuwa na maisha mazuri, tutamaliza maisha yetu vizuri, utakaa kwa njia ya heshima, watu watakuheshimu. Na vile ulisema kidogo ya kwamba mtu akienda ndio watu wanakaanga wanasema ati huyu alifanya hivi, alifanya hivi. Afadhali ufanye watu wajue wewe ulisaidia watu kwa dunia, waongee vile ulisaidia, sio kuja walete story ya urongo ati ilikuwa hivi ilikuwa hivi.
Kama ungalipo
Hapana, waeleze watu na watu waone kweli wewe ulisaidia.
ulifanya. Asante dadi. Naam, bila shaka wanasema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Mbona niseme hivi? Kwa sababu leo hii tumekuwa kwenye makala haya ya Shujaa na tulikuwa tunamwangazia mzee Ramadhan Machio ambaye ni mchango mkuu katika sekta ya elimu humu nchini, sio tu katika eneo hili la magharibi mwa Kenya, bali katika taifa la Kenya kwa ujumla. Asante mtazamaji kwa kutizama runinga ya Magharibi na haswa makala haya ya Shujaa wa Magharibi. Nikianza nilikueleza hapa tunawasherehekea mashujaa wangalipo wakituelezea safari yao. Sina budi vile vile kusema kwamba ndio mwisho wa makala haya kwa leo, lakini ndio mwanzo tu wa makala mengine sawia na haya na hata mengine labda mazuri kuliko haya. Shukran kwa mpiga picha wangu Bulan Musindi kwa kuweza kufanikisha makala haya. Natambua sana juhudi zako, na vile vile mhariri wangu Alan Odera, asante kwa kuweza kuhariri makala haya, kuyafanya yao jinsi yalivyo, ya kukujie wewe mtazamaji. Mtayarishi mkuu wa makala haya Bwana James Chanji, asante, na vile vile wote waliohusika kufanikisha makala haya. Kwako mtazamaji nasema asante. Makala ya Shujaa Magharibi yanatamatika kwa sasa, na mzee Ramadhan Machio, asante sana.
Asante sana.
Asante, tutakutana tena.
Asante sana.